Makastoma wanakuja wanatuuliza kila wakati, mumeua nini hapa? Mpaka wametutoroka. Chakula inzi tu, inzi tu, hatukuli. Wakastoma wanatoroka. Eh? Hawataki kutusongea, wanasema vibanda zetu saa hizi wametutoroka, wameenda mahali pengine kwa sababu ya hiyo harufu. Haya, hii matunda tunauza matunda, tunauza ndizi, zinaharibika juu saa hizi customer ametutoroka, hawako. Mahindi choma vile tunachoma hakuna mwenye ako juu mahindi imekuwa mingi. Sisi tulikuwa tunataka hii kibanda hii yenye wanafanya maneno zao hizi zitolewe, wapeleke mahali pengine.
Kuna jirani tumeona ameanza kumwaga hapa hivi vitu takataka fulani, takataka fulani. Si tukajua tu ni takataka ya kawaida, lakini after sometimes tukaona tu yani tunasikia area inakuwa na mazingira chafu, yani harufu inatupa, yani watu tunashangaa kuna kitu gani inaendelea kwa area. Sasa tumekuja tukachunguza, tukachunguza, tukajua, tukapata ile takataka anamwaga hapo yenye anatoa huko hivyo si takataka mzuri. Sasa sisi tulikuwa tunaomba kama viongozi wa hii area kama wanaweza tusaidia, huyu mtu atafute mahali anaweza eka hiyo takataka yake, kwa sababu hapa hii area yetu tuko na watoto wadogo, tuko na wanafunzi wanapita hapa hivi wanafanya, lakini wanafunzi wanapita tuko mazingira, yani unafikiri kila watu wameenda choo kila pahali, lakini si hivyo. Ni kumbe ni takataka yenye huyu jirani amenunua hapa shamba, hata hajajenga hapa, lakini amekuja tu kununua kuja kutuwekea, yani ni kama ametudarau, amekuja ameweka, yani akuja kutuwekea tu hapo hiyo takataka sisi tu tusikie harufu yake. Yani yeye sijui alichukulia, mbona yeye kuweka huko kwake, akuje tu nayo yote mpaka kuja tuwekie. Yeye tuko na watoto wadogo ba. Vibanda ziko hapa za chakula. Unanunua chakula unafikiri chakula ndio inanuka, kumbe ni uchafu wenye ametuwekea hapo.
Kwa sababu sisi hata ukibeba mtu kwa pikipiki, hiyo harufu, mtu akikaa kwa pikipiki anaanza kusema, "Oh, ni nini inaendelea hapa? Ama kuna kitu imekufia hapa ama ni nini?" Watoto wanatembea kwa hii mtaro. Hii mtaro imebeba maji na watoto wanatoka shule wanatembea kwa hii maji. So inaweza letea watoto huku ugonjwa ya kipindupindu. So sisi tungependa kuwaambia watusaidie bure, hii harufu inaua wakaaji wa Muslim.
Tulipata malalamishi kutoka kwa nyumba kumi na Mkasawa area kuhusu dumping ya waste ya kuku, na immediately Mkasa akatujulisha, tukakuja tukakuwa na yeye na immediately tukaanza kazi. Kwa majirani, poleni sana kwa hili tukio, na tunawahakikishia kwamba tunashughulika na hali ya hewa itarudi iwe jinsi inafaa.
Hii estate inaitwanga aje? Kuna ma
Ungenipigia sababu.
Fanye positive story badala ya hiyo negative yenye kutumba.
Sawa.
Kwa wanamuumiza mzee.
Ongeje hiyo uchafu vizuri ba.
Oh. Eh?
Hiyo uchafu inatuumiza ba.
Na pia wewe ukuje uongee.
Wewe kuja.
Sasa.